Dominika ya 31 ya mwaka C wa Kanisa inarudi kuzungumza nasi kuhusu toba na wongofu, kitendo cha mwanadamu kumrudia Mwenyezi Mungu na pia kitendo cha mwanadamu kuto kumuacha Mwenyezi Mungu. Msisitizo wa pekee tunaopokea leo ni kuwa wongofu ni mwitikio wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu, kwa maana kwamba kile kinachomsukuma mwanadamu au kile kinachomvuta na kumwezesha kuongoka ni upendo ambao Mwenyezi Mungu anao kwa mwanadamu. Karibu basi ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tuweze kuyapitia na kuyatafakari pamoja masomo ya Dominika hii ili kuona namna ambavyo ujumbe huu wa wokovu unaletwa kwetu. Katika somo la kwanza, mwenye hekima anatazama mambo yanavyokwenda, anatazama namna mwanadamu anavyoenenda na namna ambavyo Mwenyezi Mungu anauchukulia mwenendo huo wa mwanadamu. Anafikia kukiri upendo wa Mwenyezi Mungu. Anasema, Mungu, wewe wavipenda vitu vyote, wala hukichukii kitu chochote ulichokiumba. Kwa nini mwenye hekima anafikia kusema hivyo? Anasema hivyo kwa sababu anaona mwanadamu anazidi kujitenga na Mwenyezi Mungu, mwanadamu anazidi kumuasi Mwenyezi Mungu na anazidi kumchukiza kwa matendo yake mengi maovu. Lakini Mungu mwenyewe, Mungu ambaye ana uwezo wote na anaweza kumwadhibu mwanadamu ipasavyo, hafanyi hivyo. Anamhurumia. Yeye haadhibu kadiri ya makosa, bali mara nyingi anasubiri, na pale tu mwanadamu anapoonesha chembe ndogo tu ya kutubu na kurudi, Mungu anampokea na anamkaribisha. Ni upendo tu unaoweza kufanya hayo, upendo wa Mungu ambao ndani yake unabeba huruma, unabeba msamaha, unabeba wema na matumaini, matumaini ya mwanadamu kumrudia Mwenyezi Mungu, na huo ndio upendo unaookoa. Katika somo la pili tunakutana na uvumi mkubwa ambao ulilikumba kanisa la Tesalonike kuhusu siku ya mwisho. Walitokea watu waliopotosha mafundisho ya Paulo na kufundisha kuwa mwisho wa dunia umekaribia, hivyo watu hawana haja ya kujihangaisha na chochote isipokuwa kuisubiri tu siku hiyo ambayo bado kidogo sana inafika. Mafundisho haya yaliwafanya baadhi kukata tamaa ya maisha na hata kuacha kutekeleza majukumu yao ya msingi ya kawaida katika maisha. Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wathesalonike ambao tunausoma katika siku ya leo, anawaandikia na kuwaonya na hapo hapo kuwatahadharisha juu ya uzushi na mafundisho hayo potofu. Anachokirudia Paulo ni maneno mengine ambayo alikwisha yasema Yesu kuwa hakuna aijuaye siku wala saa. Hili ni somo ambalo hata katika nyakati zetu linatualika tuwe makini na uzushi na mafundisho potofu ambayo yanakuja mara nyingi chini ya mwamvuli wa Injili. Utabiri juu ya mwisho wa dunia haujakoma na Wathesalonike, upo hadi leo na unaambatana na mafundisho mengi yanayoendelea kuwatia watu hofu kwa malengo yanayopingana na Injili yenyewe. Injili maana yake ni habari njema, ni habari njema ya wokovu, na kamwe siyo habari ya kuwafanya watu wawe mateka wa hofu. Somo la Injili ya Dominika hii inatupatia simulizi la Zakayo na namna ambavyo Zakayo huyu alikutana na Yesu. Ni simulizi kuhusu uongofu. Zakayo ni mkuu wa watoza ushuru. Anafanya kazi ambayo katika Uyahudi ilihusishwa moja kwa moja na dhambi. Kutambulishwa kama mtoza ushuru ilikuwa ni sawa na kutambulishwa kama mdhambi. Sasa mtu huyu alikuwa anatafuta kumwona Yesu, lakini hakufanikiwa kwa sababu alikuwa anazungukwa na vikwazo vingi. Vilikuwepo vikwazo kwa upande wake na vilikuwepo vikwazo katika upande wa watu wengine. Kwa upande wake, yeye alikuwa ni mtu mfupi wa kimo, na kwa upande wa watu wengine kulikuwa na umati unaomzuia. Aliposikia Yesu anapita, akaamua kufanya kitu kuvivuka vikwazo vyake. Akakimbia kutangulia mbele na akapanda juu ya mti wa mkuyu. Yesu alipofika akamuona, akamwambia ashuke, na zaidi ya hapo akamwambia Yesu kwamba anataka awe mgeni wake nyumbani. Zakayo kumpokea Yesu nyumbani kwake, anajibandua kutoka katika ulimwengu wa mali, ulimwengu ambao ulikuwa unamzunguka, na anazitoa mali hizo kwa masikini. Anafanya toba na malipizi kwa kuwarudishia wote ambao alikuwa amewadhulumu. Yesu anamwita Zakayo mwana wa Ibrahimu, si kwa sababu ya damu, bali ni kwa sababu ya imani. Kwa maana kama ambavyo Ibrahimu alipokea neno la Mwenyezi Mungu, Zakayo naye analipokea na kuwa tayari kuyabadilisha maisha yake ili yaishi kadiri neno hilo linavyomwangazia. Simulizi hili la Zakayo na kuhusu namna ambavyo aliupata wokovu linatuonyesha kwa namna ya pekee kuwa Mwenyezi Mungu yu karibu na wote wanaomtafuta. Tena yeye ndiye anayewasaidia wanaomtafuta ili wampate. Tunaweza kuona na kuisifu bidii kubwa ambayo Zakayo aliifanya ili kukutana na Yesu, lakini ukiisoma vizuri Injili yenyewe utaona ni kama Yesu alikuwa anasubiri mwitikio kidogo tu wa Zakayo ili aweze kumfungulia milango ya wokovu.
Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
Aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Ulimwengu wote mbele zako ni kama chembe moja katika mizani, na mfano wa tone moja la umande lishukalo asubuhi juu ya ardhi. Lakini wewe unawahurumia watu wote, kwa sababu unao uwezo wa kutenda mambo yote, nawe wawaachilia wanadamu dhambi zao ili wapate kutubu. Kwa maana wewe wavipenda vitu vyote vilivyopo, wala ukichukii kitu chochote ulichokiumba. Kwa kuwa hungalifanya kamwe kitu chochote kama ungalikichukia. Tena kitu chochote kingaliwezaje kudumu ila kwa mapenzi yako? Au kitu kisichoumbwa nawe kingaliwezaje kuhifadhika? Lakini wewe unaviachilia vyote, kwa kuwa ni vyako. E Mfalme mkuu, mpenda roho za watu, maana roho yako isiyoharibika imo katika vyote. Kwa hiyo wawathibitishia kidogo kidogo hatia yao wale wanaokengeuka kutoka katika njia njema. Wawaonya ukiwakumbusha kwa mambo yale yale wanayokosa, ili waokoke katika ubaya wao na kukuamini wewe Bwana. Neno la Bwana.
E Mwenyezi Mungu, usinikemee kwa hasira yako, usiniadhibu. Kwa rehema zako unihurumie. E Mwenyezi Mungu, nimeishiwa nguvu, uniponye e Mungu wangu. Unigeukie e Mungu wangu, uje uniokoe. Unihurumie e Mwenyezi Mungu, kwa fadhili zako nimechoka kulia kwa uchungu, nitazame kwa huruma yako, kila siku ninatoa machozi, nitazame kwa huruma yako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu mmoja jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, Akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu wengi walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humo, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Neno la Bwana.
Niseme neno, nimwambie nani juu ya haya yanayonisibu, vikwazo vingi na misukosuko yaniandama maishani mwangu, na utafuta mlango wa heri wa kunitoa shimo lenye dhambi. Tazama, nina waya waya, hakuna pa kujishikiza, shetani ameshanifunga minyororo na dhambi ni kiza. Kwa kuwa Mungu aliupenda huu ulimwengu, hata akamtoa mwanaye aje tuokoa. Ninamwita Yesu, yeye taa kwangu, niione njia ile ya uzima.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, baada ya kuyasikiliza masomo ya Dominika hii na baada ya kupokea ujumbe na mwaliko wake kuhusu toba na uongofu, mwitikio wangu binafsi ni upi? Ninaweza kutambua nyakati zinazodhihirisha upendo wa Mwenyezi Mungu kwangu, upendo wenye huruma, upendo unaonivumilia na upendo ambao hauniadhibu sawasawa na makosa yangu. Mwaliko wenyewe wa uongofu ninaupokea vipi? Ninajiona nahitaji toba na uongofu, au jambo hili mimi silihitaji, bali wanaolihitaji ni watu wengine, labda walio mbali na imani kuliko mimi au walio wakosefu kuliko mimi. Mwaliko huu ni mwaliko wa wote, kwa maana uongofu ni zoezi endelevu linalomuhusu mwanadamu na ambalo linadumu katika maisha yake yote. Upendo huu wa Mwenyezi Mungu kwetu ni ujumbe wa matumaini makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anayo kwetu. Mwenyezi Mungu anayo matumaini makubwa kwa mwanadamu, mwanadamu ambaye wakati mwingine unakuta amekwisha jikatia tamaa, lakini Mwenyezi Mungu bado ana matumaini kwake. Mungu anatumaini kwamba ipo siku mwanadamu ataupokea upendo wake na atamrudia. Zakayo ambaye tumemsikia katika Injili anakuja kutuonesha kuwa inawezekana kumrudia Mwenyezi Mungu na inawezekana kuendelea kujishikamanisha naye katika maisha yetu, kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa niaba ya Angelo Zaula na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Nafsi yangu umsifu Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu.
Lihimidi jina lake takatifu, e nafsi yangu umhimidi Bwana. Bwana